Rais wa Marekani Donald Trump ameandika ujumbe hivi karibuni kwenye jukwaa la mtandao wake Truth Social akiionya Irani kwamba ufyatuaji risasi unaanza na kiwango kikubwa kwa njia bora zaidi na yenye nguvu mno kuliko ambacho kimewahi kushuhudiwa na mwingine yoyote hapo awali, ikiwa makubaliano halisi hayataafikiwa kikamilifu. Huu ndio ujumbe wake kamili. Meli zote za Marekani, ndege na wanajeshi pamoja na risasi za ziada, silaha na kitu kingine chochote kinachofaa na muhimu kwa ajili ya kufunguliwa mashtaka, kuua na kuangamiza adui ambaye tayari amedhoofishwa vibaya vitasalia ndani na karibu na Irani hadi wakati ambapo makubaliano halisi yataafikiwa na kutekelezwa kamilifu. Ikiwa kwa sababu yoyote ile hayataafikiwa, jambo ambalo haliwezekani, basi ufyatuaji risasi unaanza na kiwango cha juu zaidi, bora zaidi na wenye nguvu zaidi kuliko ambacho kimewahi kushuhudiwa na mwingine yoyote hapo awali. Ilikubaliwa muda mrefu uliopita, na licha ya maneno yote ambayo yamekuwa kinyume chake, hakuna silaha za nyuklia na mlango wa bahari wa Hormuz utafunguliwa na utakuwa salama. Wakati huo huo, jeshi letu kubwa litasalia huko likitarajia ushindi unaofuata. Marekani imerejea tena. Trump anapaanisha nini kwa Iran kuafiki makubaliano halisi? Taarifa za kusitisha mapigano kwa wiki mbili kati ya Marekani Irani zimekuwa zikikinzana. Kutokubaliana huko kunahusu vipengele vyenye kuzingatia masuala 10 mbadala ambayo yameibuka. Trump anasema kwa kuna kundi moja tu la vipengele vyenye maana vinavyokubalika na Marekani. Ameweka wazi anachotaka chini ya kile anachokiita makubaliano halisi: hakuna silaha za nyuklia na mlango wa bahari wa Hormuz utafunguliwa, utakuwa salama. Kumekuwa na matoleo kadhaa kutoka upande wa Irani. Vyombo vya habari vya serikali vya Irani vilifichua moja ya mipango yake uliojumuisha kukomesha mapigano nchini Irani, Iraq, Yemen na Lebanoni, kufungua tena mlango wa bahari wa Hormuz na kujitolea kikamilifu kwa Marekani kuondoa vikwazo. Baada ya mpango wa vipengele 10 vya Baraza Kuu la Usalama wa Taifa la Irani ulionekana kuongeza urutubishaji wa madini ya urani kwa Irani kuendelea kudhibiti mlango wa bahari wa Hormuz. Madai kuhusu urutubishaji yaliondolewa baadaye kutoka kwa tafsiri ya Kiingereza ya taarifa ya Baraza la Usalama. Hakukuwa na kutajwa kwa usitishaji mapigano ikiwemo Lebanoni katika ujumbe uliochapishwa na Trump, jambo ambalo pia limezua sintofahamu kuhusu masharti ya makubaliano ya usitishaji mapigano.